سرى سرى في قلبي فازدهرا، أنار لي دربي ونور البصر. الله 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 الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hawa Maqureish, makafiri wa Makka, ambao walipanga mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba da'wa wanaiziwia isiweze kwenda. Wamepanga mikakati mbalimbali, kwamba miongoni mwao ni kwamba kwa nini Qur'ani ameteremshiwa huyu asiteremshiwa mtu mwingine katika watu mashuhuri sana. Qur'ani inasema laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kwa nini kweli, kama kweli ingelikuwa ni maneno yanateremka, kwa nini asiteremshiwe mtu mmoja ambaye ni mashuhuri katika miji miwili, mtu ambaye mwenye heshima, mtukufu, anapendwa, mheshimiwa? Kwa nini ameteremshiwa huyu? Ukienda katika Surati Zukhruf aya 32, Allah anawajibu, ahum yaksimuna rahmata rabbika, hivi wao ndio wanaogawanya rehma za Mola wako? Subhanallah. Mtazamaji wa Africa TV, aya hii ya Zukhruf aya 32 bado inatuonesha kwamba mwenye kugawa rehma ni nani kwa waja wake? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hapa aliwajibu makafiri, ahum yaksimuna rahmata rabbika, hivi wao ndio wanaopanga namna gani Mola wako atazigawanya rehma zake, kitu ambacho haiwezekani. Allah anagawanya rehma zake anavyokuwa anataka. Na katika Suratul An'am aya 124 Allah anasema Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah ndiye anayejua ukweli ni wapi atakapoweka ujumbe wake, kwamba ni wapi ambapo nikiweka ujumbe wangu utafikishwa na utafanyiwa kazi. Sasa Mwenyezi Mungu anamchagua amtakaye na asiyemtaka hamchagui. Anamuacha katika jambo ambalo Allah kwa hikma yake na ilmu yake ambayo mimi na wewe na wenye ilmu wote duniani hawajui. Nikupe mfano kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu anachagua kwamba huyu ndio atakuwa rais na huyu sio rais, na kwa nini Allah anachagua kwamba huyu ndio atakuwa imamu wa msikiti huu na huyu atabakia kuwa maamuma, na kwa nini Allah anachagua kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi wa nchi hii na huyu mwingine hafai, na kwa nini Allah anachagua kwamba huyu ndiye atakayekuwa tajiri, huyu atakuwa ni maskini? Kwa nini Allah ndiye anayechagua kwamba huyu ndiye atakayekuwa kiongozi wa jeshi la nchi nzima na huyu atakuwa ni wa kawaida? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ahum yaksimuna rahmata rabbika, katika Suratu Zukhruf aya 32. Na aya hii vile vile tunaipeleka kwa wale ambao wanakuwa na mashonde, wanakuwa na mazongo kwa wenzao, wanakuwa na husda kwamba neema. Kwa mfano, mtu ameshachaguliwa kuwa mkurugenzi, sawa, anachaguliwa kwamba huyu ndiye atakayekuwa mkurugenzi hata kama ana umri mdogo, tayari Allah ameshachagua huyu ndio huyu, hata kama Allah ameshachagua. Na Allah kwa sababu katika Uislamu hatumpi cheo kwa sababu ya mtu umashuhuri, hatumpi cheo kwa sababu ya mtu ni katika Uislamu kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anamchagua mtu amtakaye, na kisha nyinyi wanadamu wenyewe mnajikuta mnamchagua. Sawa sawa, kile cheo alichopewa ni mtihani kwake au kile cheo alichopewa si mtihani kwake, lakini Allah anakuwa anajua.
Sasa katika hii aya ya Surati Zukhruf, ahum yaksimuna rahmata rabbika, aya 32 Surati Zukhruf, kwamba hivi wao ndio wanaozigawanya rehma za Mola wako? Hapana. Katika Suratul An'am aya 124, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah ndiye anayejua ni wapi atakapoweka ujumbe wake. Kwa hiyo walikuwa wameshughulika na ndugu zangu, ndipo pale wakati mwingine tunakaa misikitini kwenye vikao vya baraza vya misikiti. Katika baadhi ya misikiti mingine kunakuwa kuna maskani, kunauzwa kahawa, na siku nyingine kuna sehemu nyingine watu wanakuwa pahala wanacheza drafti, wanakula kingi, sijui kuna wengine wanacheza bao, wengine wanakuwa wanacheza pool. Wanakaa watu wanamjadili mtu namna gani kwamba yule bana alikuwa hafai bana. Ni kwamba Mungu ndio kishafaa, kishampa, na Mungu ameshajua kwamba huyu hafai kupewa. Unajua kuna watu wengine Mwenyezi Mungu alishajua kwamba huyu hana sifa ya kupata madaraka, ima atakuwa na roho mbaya zaidi ya aliyokuwa nayo, ama anaweza akasababisha kisasi, ama anaweza akasababisha vurugu. Allah anambana. Hatimaye mtu anaishia kusema kwamba nimeonewa. Hakuna aliyekuonea, kilichokuonea ni kadari ya Allah. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anayemchagua. Mtu mwingine anakasirika, kwa nini mmemchagua huyo? Kwa nini nisingechaguliwa mimi? Mimi si ndio mtu wa kwanza hapa mjini? Si ndio nimezaliwa mimi? Sio sisi watoto wenyewe? Sisi ndio banu fulani banu. Katika Uislamu kadari ya Mungu haiendi hivyo. Allah anamchagua amtakaye na anamuacha amtakaye. Unaona? Na ndio maana Mtume swalla salam amepata kumwambia sahaba wake, nadhani Abu Dharr, akamwambia ya Aba Dharr la tasal al-imara, Aba Dharr, nakuomba chonde chonde usiombe madaraka, usiombe uongozi, kwa sababu unaweza ukaomba uongozi kumbe Allah hajapanga akupe, lakini kwa sababu unauomba kwa nguvu, kadari inageuka inakuja kwako, hatimaye inakuwa ni mtihani kwako. Katika moja ambazo shubha, mambo rai za kuwavuruga watu ambazo walizozipanga dhidi ya Mtume, Sheikh Safiyur Rahman anasema wantaqalu ba'da dhalika ila shubhatin ukhra, wakawa wamehamia kwenye shubha nyingine. Qalu, wakasema inna rusula, hakika mitume, muluku dunya, ni wafalme wa duniani, yamshuna fi mawkibin min alkhadmi walhashm, kwamba mitume ni wafalme wanatakiwa watembee fi mawkibin min alkhadami walhishm, kwamba watembee katika msafara, huku kuna watumishi wamemzunguka, kuna wapambe, kuna mabodigadi, inakuwa wayatamattauna bilabuhati waljalal, kwamba waweze kuburudika na mambo ya ladha, mambo ya utukufu. Wayuwaffaru lahum likulli asbabi alhaya, waweze kurahisishiwa kila sababu ya maisha. Fama balu Muhammad, mbona huyu Muhammad anadai kwamba ni mtume? Yadfa'u fil aswaqi lilluqmati aishi, anakwenda sokoni kutafuta matumizi yake. Wayadai annahu rasulullah, na anadai kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakwenda kufanya kazi zake, anapata riziki yake, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na shamba lake eneo la Fadak wakati amehamia Madina. Alikuwa na shamba lake ambalo lilikuwa na mimea ambalo lilikuwa eneo la Fadak. Ni kwamba subhanallah, hoja walizokuwa wanazitoa, Qur'ani inasema laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhiran, kama kweli angelikuwa ni mtume, kwa nini asingeliteremshiwa akawa naye malaika, akawa naye pamoja ni muonyaji? Ni kwamba haya yote walikuwa na msingizi, wanatumu kwamba mtume alitakiwa awe hivi, mtume alitakiwa awe hivi, mtume alitakiwa awe hivi, mtume alitakiwa. Haya yote ni hoja ambazo walizokuwa wanazitoa, hoja za kipuuzi ambazo hazina maana yoyote. Katika hoja ambazo walizokuwa wanazitoa ni kwamba walikuwa wanapinga kufa, yani kufufuliwa, kwamba watafufuliwa vipi? Inkaruhumul ba'th ba'da al-maut, walikuwa wanapinga kufufuliwa baada ya kufa. Falam yakun indahum fi dhalika illa ta'ajjub wal istighrab wal istib'ad al aqli, kwamba walikuwa wanaona hivi inawezekana kwamba watu wakafa wakarudi. Qur'ani katika surati Safat Allah anasema aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun au abauna alawwalun. Katika surati Safat ni aya ya 16 mpaka aya 17. Walikuwa katika moja ya hoja walikuwa wanapandikiza kwa watu ili wasimsikilize Muhammad.
Huyu Muhammad anadai kwamba yeye ni mtume. Hivi aidha mitna, hivi ni kweli tutakapokufa, wa kunna turaba, na tukageuka kuwa mchanga, wa idhaman, tena tukawa ni mifupa imesagika, a inna lamabuthun, hivi tutafufuliwa kweli? Jamani, mnamsikiliza huyo jamaa? Au abauna alawwalun, huyu jamaa anadai yeye mtume, hivi baba zetu waliokufa, mababu waliokufa watafufuliwa? Walikuwa wanadai namna hiyo. Wanasema dhalika raj'un ba'id, katika surat Qaf ni kwamba dhalika raj'un ba'id. Sasa haya ni mawazo ambayo yalikuwa ni shubha walizokuwa wakizipandikiza kwa watu ambao waliokuwa wanawadanganya. Sasa haya ni mambo subhanallah, wakasema aftara ala Allahi kadhiban am bihi jinna, katika surat Saba. Pia vile vile wanasema kwamba anamsingizia Mwenyezi Mungu uongo ama anawenda wazimu. Sasa haya ni mambo ambayo waliokuwa wakimsingizia sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote haya alikuwa na wajibu moja baada ya moja, moja baada ya moja. Katika moja ya mbinu ambazo walizozitumia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ili asije akafikisha ujumbe, Sheikh Safiur Rahman Mubarakpuri anasema alhailulat baina an-nas wa baina sama'ihim lilquran wa muaradatuhum bi asatir alawwalin. Alhailulat baina an-nas, walikuwa wanajitahidi kuwaziwia watu, kuwashawishi watu na kuto kuisikiliza Qur'an. Walikuwa wanatengeneza mazingira ambayo yatawashughulisha watu wasiisikilize Qur'an, mazingira ambayo yanawafanya watu wasiwe na habari na Qur'an. Na hili lipo hivi sasa duniani. Hivi sasa tunashughulishwa na mambo mengi sana. Tunashughulishwa na mambo ya mipira, tunashughulishwa na mambo ya mambo ya semina, tunashughulishwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo unaweza kuwakuta Waislamu. Siku moja nimeingia, nilikuwa nakwenda kusali salatu al-isha msikiti mmoja jirani na nyumbani kwangu. Naingia msikitini isha safu 1.5. Tena mimi ndio nilikuwa na mwenzangu alikuwa ametoka kutawadha, ndio tunakuja, maana nilikuwa nimetoka nimetawadha nyumbani. Tunasimama nyuma ya safu ya kwanza. Safu ya kwanza ilikuwa nyuma ya imamu. Safu ya pili ambayo tulianza sisi wawili. Nikatazama msikiti mtupu, wakati ule msikiti unajaa mpaka safu 10. Na siku ile kulikuwa kuna mechi, kuna ligi ya UK Premier League. Waislamu wameshughulishwa kwenye mipira. Yaani anaona akitoka pale kwenye mpira, yani kama amedhulumiwa. Kama amedhulumiwa. Basi tumekwenda raka ya kwanza, ya pili ndio ile safu yetu ikajaa. Mpaka imamu anatoa salamu ndio zimeshapatikana safu 5. Baada tumekaa sasa, tunaleta, kila mtu analeta nyiradi pale. Yani kuna watu baada ya salamu, hata wale walioswali safu ya mbele na hii safu ndio kwa baada ya salamu mtu ananyanyuka kama vile amepigwa sindano ya kustuliwa. Sijui walikuwa wanakwenda wapi. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
الله